Alléluia. Jésus revient. Alléluia. Jésus revient. Alléluia. Jésus revient. Alléluia. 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 Maranatha. Alléluia. Maranatha. Alléluia. Maranatha. Alléluia. Alléluia. Alléluia.
Tusimame tuombe Mungu. Ndiyo, kama jinsi mwimbaji anavyosema, Jésus revient, haleluya. Yesu akona kuja, Yesu yuko mlangoni, Yesu yuko karibu kuweza kufika.
Amen.
Na ndio maana anasema Jésus revient, haleluya, Jésus revient, haleluya, Maranatha, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Na sisi kusudi letu la kuweza kutukusanyisha hapa ni kuweza kujitayarisha kwa ajili ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Najua ndio siku ambayo tunakuwa tunatayarisha, ndio siku ambayo tunakuwa tunasubiri, kwa sababu ni siku kubwa, ni siku tukufu, na ndio maana mara nyingi tunaacha makazi zetu, tunaacha shughuli zetu, kusudi moja ni kuweza kujitayarisha kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Tutaenda kumwomba Mungu ili tuweze kumkaribisha Bwana katika magharibi ya leo.
Amen.
Tuombe Mungu.
Amen.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu mtukufu, Baba wa milele, tuko hapa mbele zako tukileta shukrani kwa makuu na maajabu ambayo umetenda kwa ajili ya maisha yetu. Kulala, kuamuka ni kwa neema yako. Kuna wengi ambao wamekufa, kuna wengi ambao wameingizwa hospitalini. Kwa neema na rehema zako Bwana, tunayo pumzi ya uhai. Hatukutenda yaliyo haki ama hatukutenda yaliyopendeza mbele zako, na hayo ambayo tumetenda ndiyo ambayo imetufanya sisi kuweza kupata kibali mbele zako, bali ni kwa neema, ni kwa rehema, ni kwa upendo wako, na ndio maana tunasema jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Tunashuka Bwana tukijinyenyekeza mbele za uso wako, tukiomba utusamehe kwa ajili ya maisha ambayo tumepitia tangu siku ya Jumapili hadi kufika siku ya leo. Kuna mambo mengi sana tu ambayo tumefanya, na yote hayo Bwana yametufanya sisi kwenda mbali na mapenzi yako, na ndio maana tunaomba ututizamie chini ya msalaba wako. Kwa hiyo Bwana, tubariki magharibi ya leo, utuongoze, utulinde, utushughulikie, ututendee mema Bwana. Unapobariki bibi harusi wako na sisi hapa Bwana usitupitie. Bariki ndugu na dada zetu ambao wamefika, wasaidie Bwana, uwatendee mema. Ile kiu ambayo imewaleta hapa, acha Bwana watoke wamejazwa nawe, watoke wameshibishwa nawe Bwana, watasema jina lako libarikiwe. Zungumuza nasi Bwana, tutendee mema Bwana, mahitaji na shida zetu za kiroho kama vile za kimwili, uwe jibu sawasawa na rehema zako. Tubariki Bwana, tuongoze kwa yote ndani ya yote, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa upendo, Mungu wa Branham. Amen. Amen. Bwana atubariki sana. Tunawakaribisha mahali hapa, sogelee na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku njema tena ambayo tumepewa na Mungu wetu.
Amen.
Na kama jinsi nilitangulia kusema, tunakuwa tunaacha kazi zetu, tunakuwa tunaacha shughuli zetu. Kusudi moja ambalo linakuwa linatufanya sisi kuweza kufika hapa inakuwa ni neno la uzima ambalo tunakuwa tunakuja kutafuta, kwa sababu tuweze kuwa Wakristo bora zaidi, tuweze kuwa waraia bora zaidi, na tuweze kuwa majirani bora zaidi.
Amen.
Na ndio maana kila wakati tunaacha shughuli zetu zote, na kusudi ambalo linakuwa linatuleta hapa ni kwa ajili ya uzima wa milele. Mungu atubariki. Kama jinsi Biblia inasema, tuzidi kukusanyika kwa maana siku zinakuwa mbaya. Unaona watu wa dunia wanakuwaka na politiki yao ama wanakuwaka na discipline yao, na hiyo discipline wanakuwa na irespecte ama wanakuwa wanaiheshimu. Uangalie katika nchi ya hapa Marekani, watu wengi wanakuwa wanaogopa kutokuweza kuvunja sheria. Kwa sababu gani? Wanajua ya kwamba nikivunja sheria nitaweza kupelekwa jela, ama nikiweza kuvunja sheria nitaweza kurudishwa Afrika, nikivunja sheria nitaweza kurudishwa Asia, ama nikiweza kuvunja sheria nitarudishwa kwenye nchi yangu ambayo niliweza kutoka. Na ndio maana kila mtu anakuwa na heshimu sheria ya nchi hii kwa sababu asiweze kuifinyaga. Mungu atusaidie sana. Ni sheria ambayo imetengenezwa na mikono ya wanadamu, na watu wanaiogopa kwa sababu baada ya kuvunja sheria wataweza kuadhibiwa na sheria. Sasa sisi kama watoto wa Mungu, sheria yetu ni neno la Mungu. Na wakati tunapokuja kanisani, kusudi ambalo linakuwa linatuleta ni kwa sababu tuweze kuwa karibu sana, tuweze kuwa Wakristo bora zaidi. Kama tumerudia nyuma, tunakuja hapa kama jinsi ndugu Branham anasema, hapa kanisani njoo kwenye kiti cha enzi cha Mungu cha hukumu kinakuwa kinaanzia. Kuna wakati ambapo tunakuwa tunaishi, tunatembea huko nje, tumefanya mambo mengi, tujapo hapa ama tunapofika hapa, njoo wakati ambapo tunakuwa tunajinyenyekeza mbele za Mungu na kusema, Bwana unisamehe, nimefanya hiki, nimetenda hiki, nimepitia mambo haya, naomba uniwie radhi. Na njoo wakati tunakuwa tunakuja hapa kwenye mahakama ama kwenye jugement, na tukiweza kutaka hukumu kutoka kwa Bwana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo magharibi ya leo tutaweza kuzungumzia somo fupi dogo ambalo linaitwa mchungaji wa zizi ama la berger de la bergerie, mchungaji wa zizi. Mungu atusaidie sana. Tutasoma, ndugu utatusaidia kutusomea katika kitabu cha Yohana sura 10 mstari wa 7. Kwa kuweza kuliheshimu neno, tutawaombeni tafadhalini tuweze kusimama na tutasoma katika kitabu cha Yohana sura 10 mstari wa 7.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, karibu sana kwa usomaji.
Amen. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi Yesu alimwambia tena, amini amini nawaambiani, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi Haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amen.
Ndiyo, utatusomea tena katika kitabu cha Zekaria, Zekaria sura 11:17. Zekaria 11:17.
Zekaria mkiswahili ni nini?
Ni hiyo hiyo Zekaria.
Okay. 11.
Zekaria 11:17.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ole wake mchungaji asiyefaa, aliyechaye kundi, upanga utakuwa juu ya mkono wake.
Amen.
Na juu ya jicho lake la kuume. Mkono wake utakuwa umekauka kabisa.
Ndiyo.
Na jicho lake la kuume litakuwa limepofuka. Amen.
Amen. Tuombe. Mungu Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ubariki neno lako la magharibi ya leo.
Amen. Amen.
Ututendee mema, uzungumuze nasi. Tumekuja mitungi mitupu, isivyo ndivyo tutakavyorudi, bali tunaomba kujazwa, kushibishwa nawe, kwa sababu wewe ndiye mchungaji mzuri, mchungaji mwema.
Amen.
Na ndio maana tunakukaribisha Bwana, utulishe na ututendee mema katika magharibi ya leo, mwanzo hadi mwisho.
Amen. Haleluya.
Tunahitaji kuona nguvu zako, uwepo wako ukiwa pamoja nasi, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Kweli Seigneur. Amen.
Amen. Bwana atubariki. Tutaweza kukaa chini.
Amen.
Ndiyo, tutazungumza kwa ajili ya somo ambalo linaitiwa mchungaji wa zizi. Mkirundi ama Mkinyarwanda inaweza kuitwa aje Mkinyarwanda mchungaji wa zizi. Yani ile sehemu ambapo mlinzi ama mtu anaweza kukuwa na ng'ombe zake na baadaye anapomaliza kuchunga ng'ombe anakuwa anazileta pale, sie tunasema kiraro. Na njoo kitu ambacho tutaweza kuongelea katika magharibi ya leo. Mungu atusaidie sana. Unajua katika Biblia na katika neno la Mungu, Mungu analinganisha watoto wake na kondoo. Na ye peke kwanza Bwana Yesu wakati alipokuja hapa kudunia, Isaya aliweza kumtabiri kwamba ni mwana kondoo wa Mungu ambaye atakayechukua dhambi za ulimwengu, na kila unabii ambayo iliweza kumtangulia Bwana Yesu ilikuwa inamtabiri kwamba Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Mungu ambaye atakuja na ataweza kuchukua makosa na dhambi za ulimwengu.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen. Amen.
Na wakati alipofika alikuwa mwana kondoo kweli kweli, alikuwa mnyenyekevu kweli kweli, alikuwa mpole sawa sawa, alikuwa mtu mwenye kujishusha sawa sawa. Kwa nini?
Amen.
Ni kwa sababu alikuwa mwana kondoo.
Amen.
Na wakati alipokuja kwa Yohana Mbatizaji, njoo Yohana Mbatizaji alisema, tazameni mwana kondoo wa Mungu, tazameni mwana kondoo wa Mungu ambaye ataweza kuchukua dhambi za ulimwengu, akiweza kurudilia kila ambacho manabii wa zamani waliweza kumshuhudia kumuhusu Yesu Kristo. Mungu atubariki sana. Hapa katika kitabu cha Yohana 11:17, Yesu ako nasema ya kwamba yeye ni mulinzi ama yeye ni mlango ama ndugu, unaweza kutusomea tena katika kitabu hicho cha Yohana, anasema kwamba yeye ni mchungaji wa zizi, yeye ni mchungaji wa zizi la kondoo, na yeye ni mlango ambapo kondoo zote zinakuwa zinapitia kwa yeye. Mungu atusaidie sana. Tusomee katika kitabu cha Yohana 10:7 panasemaje? Turudilie tena kwa kile ambacho Biblia inavyotuambia. Karibu sana ndugu.
Basi Yesu alimwambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Ndio.
Amen.
Mungu atubariki sana. Yesu anasema ya kwamba yeye ndiye mlango wa kondoo. Wote ambao wana kondoo, ili iweze kuingia katika zizi, ili iweze kuingia katika mahali ambapo inapolala, inakuwa napitia kwenye mlango.
Amen.
Na Yesu yeye mwenyewe anasema ya kwamba mimi ni mlango wa kondoo. Kondoo zinakuwa zinapita, zinakuwa zinanipita hako ili ziweze kuingia zizini, zinakuwa zinanipita hako ili ziweze kuingia katika zizi na zilale na zikuwe salama na zilindwe pamoja na mimi ambaye ni mchungaji, ambaye ndiye mlango ambayo imeweza kupitia, iliweza kupitia kwake. Mungu atusaidie sana. Tutasoma katika kitabu hiki ambacho ndugu Branham anasema katika kinaitiwa ine deliverance totale. Ndugu Branham anasema hivi katika mahubiri hayo, ama tunaweza kuanzia kwanza katika mahubiri haya, mwenendo, utaratibu, mafundisho ya kanisa, pale ambapo Bwana Yesu aliweza kumwambia Petro, akiweza kusema ya kwamba chunga kondoo zangu Petro, chunga kondoo zangu Petro. Mungu atusaidie sana. Tutasoma hapo, ndugu Branham waliweza kumuuliza hivi, ni swali ya 153. Wanamuuliza hivi, ndugu Branham, Yesu alikusudiwaje katika Injili ya Yohana sura 21 mstari wa 15 hata 17? Yeye alipouliza Petro kama yeye alimupenda na kumwambia alishe wana kondoo wake, kisha akasema chunga kondoo zangu. Na katika kifungo cha 17 yeye alisema tena lisha kondoo zangu. Amen. Wakati Yesu aliweza kuambia Petro baada ya kuweza kufufuka na baada ya kuweza kujitayarisha ili aweze kunyakuliwa, ili aweze kurudia kwa baba yake, Yesu aliweza kumwambia Petro, chunga kondoo zangu Petro. Mungu atubariki. 17 njoo anasema lisha kondoo zangu. Njoo swali wanamuuliza ndugu Branham. Sasa hii swali, chunga kondoo zangu na lisha kondoo zangu, Yesu alikuwa anasema nini? Alikuwa anamaanisha nini kwa Petro? Mungu atusaidie sana. Njoo ndugu Branham anajibia katika paragraph ya 81 anasema hivi, kwa maneno mengine hivi, ukitazama nje hapa asubuhi hii, hilo ndilo ninalofanya. Sasa kondoo watakuwa tu jinsi unavyowalisha chakula cha kondoo. Sasa kondoo watakuwa ukipika sambusa kubwa ukampe kondoo, hawezi kukila hicho, kwa sababu ona, yeye si hicho, si chakula cha kondoo. Amen.
Kama kondoo unaweza kupiga chakula kama sambusa na baadaye unatia sosi nzuri na baadaye unaletea kondoo, kondoo haiwezi kukula hiyo sambusa, kwa sababu hiyo sambusa sio chakula cha kondoo. Mungu atusaidie sana. Unaweza kusaidia dada microphone juu kutusaidia. Anasema hivyo, hicho si chakula cha kondoo.
That's not the sheep food.
Ona, na kama ungekaanga au kukua na minyofu mizuri
Look, and if you could cook good meat
ambayo imetayarishwa
that was prepared
na kuwapa kondoo, si chakula cha kondoo.
and give them to sheep, is not a sheep food.
Unaweza kukaanga minyofu mizuri na baadaye unaipatia kondoo, haiko chakula cha kondoo, na kondoo haiwezi kula chakula hicho.
You can cook nice, nice meat, and so you give it to sheep. It's not a sheep food, and the sheep cannot eat the food,
Njo ndugu anaendelea kusema yeye hangekila
and he could not eat it.
hivyo tu kwa sababu yeye ni kondoo, lakini kondoo hupenda chakula cha kondoo.
That's how, because he's a sheep. But the sheep loves the sheep's food.
Mungu atubariki sana. Kondoo inakuwa napenda chakula cha kondoo.
Sheep loves sheep food.
Haijalishi ya kwamba unaweza kuwa na akili kiasi gani,
It doesn't matter how smart you are.
unaweza kuwa na teolojia kiasi gani, na kuweza kuletea chakula cha kondoo tofauti na chakula ambacho kondoo inakuwa nakula,
It doesn't matter how theologian you have. If you bring the food,
kondoo hiyo haitakula chakula hicho,
that sheep will not eat the food,
kwa sababu kondoo inakulaka chakula cha kondoo, na mbuzi na ng'ombe inakuwa nakula chakula cha ng'ombe, na njoki si kondoo nazo vivyo hivyo.
because sheep eat food, sheep food, and goat and pig eat their food. That's how the sheep as well.
Mungu atubariki.
And the Lord bless us.
Lakini kondoo hupenda chakula cha kondoo.
But the sheep loves sheep food.
Vema basi,
That's good. When it's needed,
unapohitajika kulisha kundi la Mungu,
when it's needed to feed our community of God, group of God,
kundi la Mungu, usililishe kwa teolojia iliyotengenezwa na wanadamu.
don't feed it to theology made by human hands.
Lilishe neno.
Give them weight.
Hapo ndipo kondoo watakulia.
And how that's where the sheep will eat.
Walishe neno.
Feed them word.
Mungu atubariki sana.
The Lord bless us.
Na sisi kama watoto wa Mungu
And us as children of God,
tuko wana kondoo wa Mungu.
we are sheep of God.
Na sisi kama wana kondoo wa Mungu, kitu ambacho tunakuwa tunakula haikuwa teolojia iliyotengenezwa na mikono ya wanadamu.
As a sheep of God, what we eat is not theology that is made by human hands.
Haiko akili ya mwanadamu, haiko teolojia ya mwanadamu, haiko kwa jinsi ameweza kusoma sana, haiko kwa jinsi alivyo mwerevu sana, bali kitu ambacho sisi kama wana kondoo ambacho kinakuwa kinatushawishi, ambacho kinakuwa kinatuvuta, inakuwa ni la parole, inakuwa ni neno, kwa sababu neno njo chakula cha kondoo.
It's not human intelligence. It's not human theology. It's not how they are educated. It's not how they are smart. But what we eat as sheep of God, that calls us, that helps us, is the way. Is the way. Because the word is the food of sheep.
Mungu atusaidie sana.
God bless us.
Kuwa mchungaji,
To be a pastor,
mchungaji halisi,
a good pastor,
lisha kondoo zangu.
feed my sheep.
Wana kondoo ni wale wadogo,
The baby sheep are those small,
hakika, na kondoo ni wale wazima.
and truly sheep are the adult one.
Kwa hivyo wote wadogo kwa wakubwa,
And so all the small and the bigger
lisha kundi la kondoo wa Mungu.
give sheep of God the word.
Hapo Mungu akiweza kuambia Petro, lisha kondoo wangu.
As God is telling Peter, feed my sheep,
Njoo ndugu anasema ya kwamba lisha kundi la kondoo wa Mungu.
feed my sheep.
Ona, na lilishe kwa neno.
Look, and feed them the word.
Lile neno, mwaona, ni kweli.
That word, you see, that's true.
Yesu alisema
Jesus said,
mtu hataishi kwa mkate,
a man will not live by bread
hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
only, but by every word that comes from God's mouth.
Sivyo? Kwa hivyo basi, kama mtu hataishi nao
And so, if somebody will not live with them,
kama samani, ila kwa kila neno, sivyo? Kwa hivyo basi, kama mtu ataishi nao,
and so, if someone will live with them, is a group of God.
ni kundi la Mungu. Hii kanisa ndipo watasitawi,
And so, the church, and so they will
watasimama kwa neno na mana ya Mungu.
stand to the word and the man of God.
Hii ni maana yake. Amen.
And this is the word of God.
Watoto wa Mungu, kondoo wa Mungu wanakuwa na kula chakula cha kondoo,
Children of God, sheep of God, they eat sheep's food.
na chakula hicho ni neno la Mungu, kama jinsi ndugu Branham alisema, na Biblia inasema panapokusanyika wanatai, palipo
And that food is the word of God. As Brother Branham is saying, and the Bible is saying, there will be gathered the eagles, where is flesh, that's where the eagle will be assembled.
mzoga njo wanatai wanapokusanyika. Na sisi kama bibi harusi tunakuwa tunakusanyika kwenye mzoga ambayo ndio ujumbe wa wakati wetu.
As the bride of God, we assemble to the word. That is our message for nowadays.
Hatukuwa tunatembea kwa vile ambavyo vimefundishwa zamani ama mafundisho ya Pentekote.
We are not looking to what is preached before or the Pentecostal.
Ile ni mizoga ambayo imekufa, ambayo imeoza.
Those are poor meat.
Lakini kama wana tai, kondoo wa Mungu, tunakuwa tunakula chakula ambacho kiko kinavuja damu, nyama ambayo inavuja damu ya wakati wetu.
As the eagles, the sheep of the God, we eat fresh meat for our time.
La nourriture spirituelle au temps convenable.
The spiritual food at the time.
Tunakuwa tunakula chakula chetu kwa wakati wetu.
We eat our food at our time.
Na ndio maana kila wakati unaposikia ujumbe ama unaposikia mahubiri ya ndugu Branham, unakuwa unasikia kama ni vitu vipya,
And that's why every time we hear the word, or we hear the word of God, we hear that is good fresh food.
unakuwa unasikia kama ni vitu ambavyo vinatengenezwa hapo hapo.
Like they are something made right away.
Ni kwa sababu wewe kama eagle unakuwa unakula chakula ambacho kinavuja damu.
Because you as an eagle, you eat the food fresh.
Njoo chakula cha kondoo, njoo neno la Mungu, ujumbe, njoo chakula cha kondoo.
That's the sheep's food. That's the word of God. That's the message. That's the food of God.
Na ndio maana Yesu alisema yeye ni mlango, yeye ni mchungaji wa zizi.
And that's why the Lord is saying, He's the door. He's the Lord, the pastor.
Mchungaji anakuwa analisha chakula kizuri kwa kondoo zake, kwa sababu kondoo ziweze kunenepa, ili kondoo ziweze kupata afya.
He feed good food to his sheep, and so the sheep can become healthy, and so they can become healthy.
Na mchungaji wa kweli anakuwa analetea watoto wake chakula kizuri ambacho ndicho neno la Mungu.
And the good pastor brings good food. That is the word of God.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless us.
Na sisi hapa tunapenda kukula ile chakula ambacho kinavuja damu.
And us here, we eat fresh food.
Tunapenda kuweza kukula majani mabichi,
We eat fresh leaf,
majani ambayo yako na vitamine, ambayo iko na proteine, ambayo iko na kila kitu, ambayo ndio ujumbe wa wakati.
fresh leaf, fresh protein, and everything. That is the message of the hour.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless us.
Njoo Biblia na ndugu Branham anasema katika ukurasa wa 86 anasema hivi: walishe Kristo kwa neno lake.
And the Brother Branham is saying, feed, feed, feed
Christ by his word.
his word.
Anasema ona, chukua neno la Kristo jinsi hasa
Look, take the word of God like it is, as is written here, give to the sheep.
limeandikwa hapa, ukawape kondoo. Wachungaji wazuri hawakweki na own understanding ama mafikra zao wenyewe, bali wanakuwa wanachukua kwa kile ambacho kimeandikwa, kwa kile ambacho kimenenwa na kuweza kuwapatia watoto wa Mungu.
The good pastor, if they don't have their own understanding, but they took from what is written, for what is spoken, and they give to the children of God
Njoo na kuwaonyesha chakula njoo hiki, neno njoo hili, mkate njoo hii, njoo kitu ambacho wachungaji wanakuwa wanafanya.
and show them this is the food, this is the message, this is the bread. That's what the pastor do.
Mungu atusaidie sana.
God bless us.
Anasema haijalishi yale mtu yoyote asemayo.
It doesn't matter what they can say.
Hey, Wanahitaji andazi.
They need preparation.
Andazi, mandazi, andazi.
Cookies.
Usiamini hilo.
Don't believe that.
Hilo ndilo wanalohitaji hapa.
That's what they need here.
Ndilo hilo. Ona, wape hili.
And look, Give them this.
Hili ndilo chakula cha kondoo.
This is the sheep food.
Hili ndio chakula cha kondoo.
This, that's the food, sheep food.
Mungu atubariki sana.
The Lord bless us.
Ndugu anaendelea kusema hicho ndicho kinachowafanya
But they're saying that's what made them
wakuwe, wakomae.
to be, to grow.
Yule Roho Mtakatifu, hili ndilo neno lake, agizo lake.
The Holy Spirit, this is the word, his
Neno ni mbegu.
The seed.
Neno ni mbegu.
The word is the seed.
Mbegu huzaa mmea
Seed grow
tunaokula.
That we
Sasa hiki ndicho kinachokuza
This is what grow
ule mmea ambao Roho Mtakatifu
the plant that the Holy Spirit
husitawi kwake,
stand on
ni kanisa.
Is the church.
Linakula pwepwepwe.
It grow and so
Analisha kanisa.
He feeds the church.
Roho Mtakatifu fanya hivyo akifurahia katika uwepo wa Mungu,
The Lord, the Holy Spirit being happy in the word of God,
kwa sababu watu wanaoamini neno lake na kumruhusu yeye afanye kazi kwao, akiwapa vitu vile vile ambavyo Mungu aliwaahidi wao kuwa watavifanya,
because the people who believe in his word and do the work in them, they give the same word that the Lord promised them to do.
Na Mungu anaona kanisa lake likistawi.
And God, he sees his church stand,
Kwa hivyo kondoo wanalishwa
and so the sheep, they are fed with the Holy Spirit
na Roho Mtakatifu akitukuzwa.
and his praise.
Ona, now lisheni kondoo zangu vema.
Look, feed my sheep.
Amen.
Killed. Amen.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless us.
Mchungaji wa zizi, la berger de la bergerie, mchungaji wa zizi. Mchungaji mzuri ni yule ambaye anakuwa anatayarishia kondoo chakula kizuri.
The pastor is the one who prepare good food for his group.
Mchungaji wa zizi
And the pastor of the group
ni yule ambaye anakuwa anatekea vizuri kondoo za Mungu.
are those who take care of the sheep of God.
Na mchungaji wetu ndiye Yesu Kristo, kwa sababu alisema ya kwamba mimi ndiye mlango na kondoo zinakuwa zinanipitia, na wote ambao watakaokuja kwa Baba watanipitia kwangu mimi, kwa maana mimi ndiyo njia, kweli na uzima, na mtu hataenda kwa Baba bila kunipitia kwangu mimi.
And our pastor is Jesus Christ. Because he said, I am the door. And so the sheep pass through me. And all those who will come through God, they will pass through me. Because I am the way, the truth, and the life. Nobody will see the Father without passing through me.
Na ndio maana tunapaswa kumwendea yule kondoo wetu ambaye ndiye Bwana Yesu Kristo, ambaye ndiye Roho Mtakatifu.
And that's why we have to go through that sheep, who's Jesus Christ, who's the Holy Spirit.
Ndio tunapaswa kuweza kumwendea.
And so we have to go through him.
Ndio mchungaji wa zizi ambaye analisha kondoo zake wakiweza kukua wananenepa, wakiwa wanono, wakiwa na afya nzuri, ni kwa sababu ana prendre soin na kondoo zake.
He is the burger that feed the sheep, and so they can be healthy. And so they can be healthy. They can be healthy because he take care of his sheep.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless us.
Mchungaji wa zizi,
The pastor of the group,
kama yeye alivyokuwa mchungaji,
as he was a pastor,
aliweza kuchagua kwa sababu alitumika kazi kama mchungaji wa zizi.
he was chosen because he was working at this earth,
Wakati alipokuwa hapa kudunia, aliweza kuenda na baadaye, kama jinsi ndugu Branham alisema ya kwamba
and so he went. And as Brother Branham said that
Mungu ana trois trône, ana maenzi ama viti vitatu vya enzi.
God has three thrones,
Ya kwanza ilianzia kule mbinguni,
and the first one started in heaven,
na ya pili iliweza kukua ndani ya Yesu Kristo, na ya tatu iko ndani ya watoto wake.
and the second was in Jesus Christ, and the third is in his children.
Leo hatuwezi kumtafutia Kristo huko mbinguni.
And There we cannot find Christ in heaven.
bali Kristo ameweza kufanya kikao chake, milki yake ndani yangu na ndani yako.
But Christ did his throne in me and in you.
Mungu atusaidie sana.
And the Lord bless us.
Njo kiti cha enzi ambacho Mungu anakaa ndani.
That's the throne that God stay in.
Leo tunakuwa tunasema ya kwamba Kristo, ndugu Bili ni Mkristo ni kwa sababu tunaona Kristo ambaye iko ndani mwake, kwa sababu Kristo amekaa, amefanya kienzi ndani mwake, na ndio tunasema huyu ni Mkristo.
And so we say Brother Billy is a Christian because we see Christ in Brother Billy, and so we say Christ is in him.
Mungu atusaidie sana, na ndio maana tunapaswa kumkaribisha huyu mchungaji wetu ili aweze kutuongoza, atuingize kwenye zizi, atuingize mahali pazuri ambapo tutakuwa salama.
Brother, and that's why we have to welcome this pastor so he can lead us and he can bring us to the Berkeley, a good place where we're gonna be in peace.
Ndugu Branham anapana témoignage huko katika nchi ya Asia ama huko katika Danloria ama kule ngambo ya Asia, aseme alikuwa naona mlinzi ama alikuwa naona wale wa berger, wachungaji wa kondoo,
Brother Branham is giving testimony in Asia that he was seeing those who was taking care of the sheep,
ambao yeye yule mlinzi ama yule mchungaji wa kondoo alikuwa na fimbo yake,
and that leader has his cane,
baadaye anaenda mbele na kondoo zake ziko nyuma yake.
and so he was walking in front, and the sheep are behind him.
Sasa ndugu Branham akasema akakuwa na curiosity
And so Brother Branham has a curiosity,
kuweza kujua kama zile kondoo hazitaweza kuharibisha
and so to found if those sheep,
ama kuweza kukula chakula cha wale wachuruzi.
if they will not eat food of the people there.
Njo alikuwa ndani ya gari, kulikuwa mtu ambaye alikuwa anampeleka,
And he was in the car, somebody was driving him,
akasema kutakuwa ghasia, jinsi zile kondoo zitaweza kukimbilia ile chakula cha wale wachuruzi ama kile chakula ambacho kiko pale pembeni ya barabara.
and so it will be something. And those sheep will take people's food.
Lakini zile kondoo, kitu ambacho kilimshangaza ndugu Branham,
But those sheep, that was really curious for Brother Branham.
aseme ni kwa sababu zile kondoo
Those sheep,
ziliweza kumwangalia mchungaji wake.
they were looking to their leader.
Sisi mchungaji wake alikuwa kule mbele, na njogisi zile kondoo zote ziliweza kufuata yule mchungaji wake bila kuangalia upande na upande, ziliangalia mchungaji wake, na jinsi hazikukuwa distrait na vitu ambavyo vilikuwa kando kando, bali ziliangalia yule mchungaji ambaye alikuwa mbele.
As their leader was in front, and they saw all the sheep, they were following the leader without looking to the left or right. And they were not distracted. And the things that were around. But they were looking the bird in front.
Na sisi kama wana kondoo wa Mungu tunakuwa tunaangalia mchungaji wetu, tunakuwa tunaangalia neno, hatuangalii mambo ya distraction ya dunia.
And the sheep, we see our pastor, we see our leader. We don't look at the distraction.
Kama watu wanapenda kukuwa matajiri wa dunia hii, sisi tunakuwa tunamwangalia Kristo.
If the people want to be rich, we see Christ.
Kama watu wa dunia wanapenda kukuwa wa rahisi, lakini sisi tunakuwa tunapenda kuwa Wakristo bora zaidi.
If the people want to be president, but we want to be good Christian.
Mungu atusaidie sana.
God bless us.
Aseme akashangaa, yule mchungaji aliweza kutembea na kondoo nyuma yake zikiweza kumfuata bila hata kuangalia pembeni na bila hata kuharibisha chochote kile.
And he was astonished. And the leader was in front, and the sheep was following him without looking right or left or taking anything from anybody.
Ni kwa sababu njo gisi zimefundishwa, njo asilia ya kondoo.
Is because that's how they was lived. That's the nature of the sheep.
Lakini kama ingekuwa ni mbuzi, zingeweza kukimbia na kuweza kukamata chakula na kuweza kuharibisha, lakini kondoo zinakuwa na discipline.
If it was a goat, they supposed to run and take people's stuff. But the sheep has this.
Na njo gisi na sisi kama watoto wa Mungu ambaye tuna mchungaji wetu ambaye ndiye Kristo, tunakuwa tunaangalia tu Kristo.
That's how us as Christians, as we have our pastor who's Christ, we look to Christ.
Jinsi Kristo alitembea na njo gisi na sisi tunakuwa tunatembea, kwa sababu njo mchungaji wa zizi.
As Christ walking, that's how we walk. That's because he is the leader of the group.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Ndio maana watoto wa Mungu wanakuwa wanaangalia kwenye neno la Mungu, wanakuwa wanaangalia kwenye Kristo, kwa maana Kristo ndio neno, Kristo ndio ujumbe wa wakati huu, Kristo ndio uzima wetu kwa hii wakati.
That's why children of God look to the word of God. Look to Christ. Because Christ is the word. Christ is the message of the hour. Christ is our word today.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Tuko pamoja?
Are we together?
Amen.
Ndiyo, ndugu Branham anasema katika mahubiri haya,
Brother Branham is saying in this sermon,
mahubiri ambayo inaitiwa Une Délivrance Totale,
the message called a Thorough Deliverance, is saying
anasema hivi, Une Délivrance Totale.
a thorough deliverance.
Amina.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Amina.
Ndugu Branham anasema hivi katika mahubiri hayo,
Brother Branham is saying in this sermon,
Une Délivrance Totale ni paragrafe ya 26.
a thorough deliverance.
Amen.
Ndugu Branham anasema hivi, dada utatusaidia kwa kuweza kutafsiri mu Kiswahili, sipende kuweza kuiweka mu Kiswahili, yani tutaendelea tu Kifaransa. Ndugu Branham anasema hivi, tuko pamoja.
Amina.
Mchungaji wa zizi, mchungaji wetu ambaye Mungu ametupatia leo ni William Branham,
Amina.
And the lead that God gave us today is Brother Branham.
na sisi tunapaswa kuweza kuishi kama jinsi alivyoishi,
And so we must live like he lived.
Amina.
kwa sababu maisha ya ndugu Branham ilikuwa ni neno.
Because Brother Branham life was the word.
Amina.
Kutembea kwake ilikuwa ni neno,
Amina.
His work was the word.
na nabii anakuwa ni neno.
And the prophet is the word.
Amina. Amina.
Mungu atubariki sana.
The Lord bless
Amina.
Na ndio maana ile mahubiri ambayo tumesikia Jumapili iliyopita,
us. And that's why in the sermon that we had last week,
njo anasema enyi watoto wangu, ninyi ambao niliowazalia Yesu Kristo, munisikilize mimi mchungaji wenu.
he's saying, my children, you that I am born in Christ, hear me, I my your leader.
Amina.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Ndugu Branham anasema katika paragrafu ya 26, anasema hivi, je veux que ce tabernacle
Nataka hii tabernacle
maintenant
sasa,
que vous êtes sur pied,
kama muko kwenye miguu,
je veux que vous continuez à courir vers le but de la vocation céleste.
nataka muendelee kukimbia kabisa kwenye lengo ya kwenda mbinguni.
Quoi que vous fassiez,
Yote yote mnaofanya,
soyez fermement attachés sur les uns aux autres.
mfungane wamoja kwa wengine
Et l'esprit des clans le plus possible. Et l'esprit des clans le plus possible.
na roho ya umoja kabisa,
Mais en gardant toujours un bras tendu vers l'extérieur
lakini kwa kuchunga mkono wenye inaelekea nje,
pour aller chercher quelqu'un d'autre,
Amina.
kwenda tafuta mwingine
pour le faire entrer.
na kumuingiza.
Mais quant à cette foi
Kwa hiyo ile imani
que nous prêchons maintenant et pour laquelle nous combattons,
tuhubiri na yenye tunaopigania,
Amina.
ne vous éloigne pas d'une pouce.
musikuwe kabisa kinyume na hata ya nukta.
En effet,
Amina.
Na njoo
si vous croyez que je suis son serviteur,
Hallelujah.
kama munaitika niko mtumishi wake,
c'est ceci le programme de Dieu.
Amen. C'est ça l'absolu.
na hii ndiyo maandalizi ya Mungu.
Amina.
Si ce ne sera jamais dans la majorité,
Haitakuwa ndani ya wingi wa watu,
Amina.
ce sera toujours dans la minorité.
itakuwa kabisa ndani ya udogo ya watu,
Amen.
Ça a toujours été et ce sera toujours comme ça.
na inakuwaka na itakuwa tu vile vile.
Amina.
Mungu atubariki.
Amina.
Ndugu Branham anasema kama munaniamini mimi kama mtumishi wake,
Brother Branham is saying, if you believe me as your leader, is
Amina.
hii ni programu ya Mungu.
his servant, this is a program of God.
Kwa kweli kabisa.
Kila wakati Mungu hakuwa anatembea katika umati wa watu, bali Mungu anakuwa anatembea katika uchache wa watu.
Every time God don't work in majority, but he works in minority.
Ndio programu ya Mungu.
Amen.
That's the program of God.
Haijalishi ya kwamba Syracuse, New York inaweza kukataa kuamini, lakini wao wameamini na mimi nimeamini.
It doesn't mean that in Syracuse, in New York, they can refuse to believe, but you believe,
Amen.
Sisi ndio bibi harusi ambao tutasikia sauti ya mjumbe, sauti ya nabii wetu.
and I believe. We are the bride of God. That we hear the voice of the prophet, our
Amina.
Haijalishi ya kwamba wanaweza kushindwa, wanakataa, lakini sisi tutasimama imara na kusikia mchungaji wetu.
prophet. It doesn't mean that if they refuse, but we're gonna stand and hear our prophet.
Amina. Kweli.
Amen.
Ile ni kweli.
Amen.
Ndio ndugu Branham anasema ça sera toujours dans la minorité.
Amina.
It will be in the minority.
C'est l'absolu.
Ça a toujours été et ce sera toujours comme ça.
Amina. Gloire à Dieu. Merci Seigneur.
It usually be and it's gonna be so.
Merci, merci, merci Papa.
Mais souvenez-vous,
But remember,
Alléluia.
il est écrit, ne crains point, ne crains point, petit troupeau, votre Père a trouvé bon de vous donner le royaume.
inaandikwa, usiogope, msiogope, grupe kidogo, baba yenu alichagua
Amen.
Amina.
kuwapatia mbinguni. Amen.
Mungu atubariki sana.
Amina.
And the Lord bless us.
Haijalishi ya kwamba ni wadogo sana, tunaweza kuwa wadogo wenye kudharauliwa.
It doesn't matter you are few. We can be few that are neglected, but our leader said, don't be worried,
Mchungaji wetu anasema usiogope enyi kundi dogo, kwa maana baba yenu ameona vema kuwapatia ufalme,
because your God chose you and give you
Amen. Gloire à
the
kuwapatia
Dieu.
heaven, and give you the heaven.
ufalme. Mungu atubariki sana. Na ndio maana wa ndugu,
And that's why
Amen.
kila wakati ambapo tunapokuja hapa tunakuwa tunakuja kusikiliza
as you come here, we come to hear
Merci Seigneur.
ile sauti ya Mungu ambaye Mungu alisema kwamba
the voice of God
Hallelujah.
huyu atakuwa mchungaji ambaye nimtatumana, ambaye nimetumana ili aweze kunitayarishia bibi harusi
that says this, he will be the, so he can
Merci Seigneur.
ambaye atakuwa msafi, ambaye hatakuwa na waa, hatakuwa na uchafu wowote, ambaye kama mimi nilivyo msafi, mtakatifu, na bibi harusi wangu atakuwa
prepare my bride. He will be pure. He will be pure. He will not be dirty.
Hallelujah.
vivyo hivyo.
As I was pure, my bride will be pure as well.
Hallelujah.
Mungu atubariki sana.
Hallelujah.
God bless us.
Mchungaji wetu wa zizi, tunajua mchungaji wetu wa zizi ni Bwana Yesu Kristo,
Hallelujah.
We know
Hallelujah.
lakini kwa sababu leo haiko mbinguni, anaishi pamoja nasi, aliishi ndani ya Nabii Branham, tunakuwa tunasema ya kwamba mchungaji ambaye Mungu ametumana njoo ndugu Branham, kwa sababu ya kuweza kututayarisha ili siku moja tumlaki hewani.
our leader is Jesus, because he's now in heaven. He lives with us. He lived in Brother Branham. We say our leader is Brother Branham. So to prepare us, one day we can see him.
Mnajua siku ya kunyakuliwa,
You know what the time of rapture, Brother Branham is saying,
ndugu Branham anasema ya kwamba wenye wataanza wataanza kufufuka itakuwa ni hawa watu ambao wanaamini
those who will be resurrected,
Amen.
ujumbe, hawa waaminio wa ujumbe wa wakati.
it will be the people who believe the message. It will be those who believe the message.
Tutafufuka kwanza.
We're gonna remember
Kwanza watu wa Branham wanafufuka kwanza, kisha baadaye inaingia wakati wa Wesley, wakati wa Luther, wakati wa Columba, wakati wa Martini, wakati wa Ireneo, wakati wa Paul.
the people of Brother Branham, they will be resuscitated. And then so Irene, say, Columbus, Luther, Wesley, and the soul a time of Paul.
Sisi ndio tutakuwa wa kwanza.
We will be the first.
Tutakuwa naona baba yetu, baba yule,
And we're gonna see, this is
Gloire à
oh mama yule, na baadaye baba Mungu akubariki.
my father, and this is my mom, and this is my mom.
Na hapo itakuwa ni ambiance,
Amen.
And it will be really a good place.
itakuwa ni defile, na baadaye kufumba na kufumbua.
It will be a good sight. And
Merci Seigneur.
Sisi sote tumeshakuwa hapa, tunajitayarisha kwa sababu Mungu kila wakati anakuwa patient, anakuwa anavumilia na
we will be there. We will be prepared. But because God is patient with us,
Amen.
kunyakuliwa ama kufufuliwa.
and to get in rapture or resuscitate, all we will
Sisi sote tutafufuliwa
Amen.
be resuscitated, and we will be wearing each other.
tukiweza kuchungana. Oh, ndugu Branham huyu,
And this is Brother
Amen.
oh, ndugu Neville huyu,
Branham, and this is Brother Neville.
Amen.
tutaweza kujuana kwanza.
We're gonna know each other.
Amen.
Itakuwa kwanza ni grupe ya ndugu
It's gonna be
Amen.
Branham, grupe tunaona ndugu Neville, tunaona ndugu Billy
a group of Brother Branham. And we see
Hey,
Paul.
Brother Branham,
hey, hey.
Oh, ndugu Billy Paul,
Brother Billy Paul.
Amen.
wakati ulipotoka katika mwili,
When you left,
Amen.
ndugu Branham alisema njoo tembea na mimi mwanangu,
Brother Branham said, come
Amina.
njoo tembea na mimi,
and walk with me, come and
Merci Seigneur.
na tutakuwa katika defile, na baadaye tunaingia
walk with me. And we will be walking,
Amen.
kwenye mstari tukiweza kunyakuliwa.
and so we will be on the line, and we gonna go in rapture.
Hallelujah.
Mungu atubariki sana. Na ndio maana tunapaswa kusikia mchungaji
Hallelujah. Oh,
And that's why we have
wetu,
merci Seigneur.
to listen to our prophet.
na ndio maana kusudi letu hapa ni kumsikiliza mchungaji wetu.
And our purpose is to hear Brother Branham.
Hatuhitaji teoloji,
We don't want the theology.
Hey,
hatuhitaji matafsiri nyingine,
We don't want the interpretation.
Amen.
hatuhitaji vinginevyo, bali tunahitaji la parole, tunahitaji le
We don't want other things but the message.
Hallelujah.
message.
But the message.
Kama ni message ambayo Branham amehubiri, tutasema amen.
If it's the message that Brother preached, we're gonna say
Amina.
Jo Yetu, njo yakini yetu, njo kenye tunashikilia.
amen. He's our absolute. He's our touch. He's what we
Haiko kile
Hallelujah.
have.
ambacho ndugu Branham kenye ndugu Nathanael alisema,
Merci Seigneur.
It's not what Brother Branham said,
bali ni kile ambacho Nabii Branham alisema.
Amina.
but what, hallelujah.
Mungu atubariki sana.
Amina. Amina.
Maneno yangu yanaweza
Amina.
My word can fail.
kushindwa, yanaweza kuwa uongo, lakini maneno ya huyu mchungaji ni kweli na amina.
It can be lie. But the word of the prophet is
Amen.
Mungu atubariki sana.
that's God bless us.
Mchungaji wa zizi.
The leader of the group.
Hallelujah.
Mungu atubariki sana.
God bless us.
Je, mko na wakati mwingine mdogo?
Yes, you have some hour.
Ndugu Branham anasema katika mahubiri ambayo inaitiwa La Communion.
Brother Branham is saying the communion.
Anasema La Communion.
The communion.
Ndugu Branham anasema hivi.
Brother Branham is saying,
Ndugu Branham anasema katika paragrafe ya La Communion, paragrafe 127,
Brother Branham is saying in communion, he's saying,
anasema hivi. Ndugu Branham anasema hivi katika La Communion,
Brother Branham is saying,
La Communion 125. Ndugu Branham anatuambia 127,
Amina.
Brother Branham is saying in here, he's saying,
anasema hivi. Mchungaji wa zizi.
the leader of the group,
Amina.
Mungu kila wakati
God all the time,
anakuwa anatayarishia watoto wake kitu kizuri,
he prepare his children something good.
na ndio maana anakuwa
Amen.
And so he trains
Oh yes.
anaforme watumishi wake
his servant because so they can get great
kwa sababu waweze kupata kitu kizuri.
Amen.
things.
Mungu atubariki sana.
The Lord have blessed us.
Amina.
Ndugu Branham anasema katika kitabu ambacho kinaitiwa Ushirika
Brother Branham is saying in the book called Communion, the Communion,
La Communion, ndio anasema hivi pale kwenye tulisema, ndugu Branham anasema kila wakati watoto wa Mungu wanakuwa ni wachache.
and he's saying, every time children of God are the minority,
Amina.
Mungu hawezi kutenda na kundi kubwa, hapana.
God never work with big
Amina.
Kisha hapa chini anasema msiogope enyi kundi dogo.
groups. And so under here he's saying, don't worry, my small
Amina. Amen.
Sikia tena ndugu Branham anatuambia
group. Brother Branham is saying again,
127.
Hallelujah.
176.
Hallelujah.
Il est aussi dit par notre Seigneur,
Na inasemwa na Bwana wetu,
nul ne peut venir à moi
kuna yoyote anaweza kuya kwangu
si mon Père ne l'attire.
kama baba yangu hakumuita.
Amen.
Mtu yoyote, hata
Amen.
Everyone,
kama unaweza kumshuhudia namna gani, hata kama unaweza kumwambia namna gani, kama baba hakuweza kumwita, hawezi kuja.
even if you can testify them, even if you can tell them, if God didn't call them, they will never
Hallelujah.
Mungu atubariki, kwa sababu ni neno la Mungu linasema mtu yoyote hatakuja kwangu kama baba yangu hakuweza kumwita.
come. And God help us, because this is the word of God. And nobody will come to me if my Father didn't call them.
Ndio maana kujua ujumbe hii ni predestination, ni
That's why to know this message is a predestination
Amen.
kuweza kuchaguliwa
to be chosen
Amina.
tangu kuwekwa misingi ya dunia.
as before the beginning of the world.
Amen.
Mungu atubariki.
God bless us.
Tout ce que le Père m'a donné
Soit loué.
All what God, yote yenye Mungu alinipa watakia kwangu.
viendront à moi. Mes brebis attendent ma voix.
Kondoo zangu wanasikia sauti yangu.
Amen.
Kondoo zangu wanasikia sauti yangu.
Kweli, kweli.
My sheep hear my voice.
Merci Seigneur.
Nani mchungaji wetu? Ni Bwana Yesu.
Who's our leader is Christ.
Na sisi kama watoto wake
Merci pour le Branham.
And us, we hear
tunakuwa tunasikia sauti ya mchungaji wetu.
Hallelujah.
the voice of our leader.
Na Mungu kwa neema yake alimchagua Branham na kusema huyu ndio atakuwa sauti yangu, unapaswa kumsikia huyu, huyu ndio sauti yangu.
And the God by his grace chose Branham, and he said, this will be my voice. We have to hear this. He's my voice. I will not talk.
Sitasema kwa sababu nikisema hawatasikia, lakini kama jinsi nimetembea pamoja na Samueli na huyu Branham Samueli wangu, na huyu Branham ni Musa wangu, mnapaswa kumsikia.
If I talk, they will not hear. But as I walk with Samuel, and I gonna walk with Samuel. Branham is my Moses. You have to hear him.
Na ndio maana na sisi leo tunakuwa tunasikia sauti ya huyu.
And so as we hear the voice of this man, if we hear the voice, it's the voice of the Lord.
Tukisikia sauti ya huyu ni sauti ya Bwana Yesu. Ndio maana tusiweze kuinyore sauti, kwa sababu ni sauti ya Mungu.
That's why we can't ignore the voice of the prophet, because it's God's voice.
Hallelujah. Amen.
Mungu atubariki sana.
And the Lord bless us.
Amina.
Ndio ndugu Branham anasema,
And Brother Branham is saying,
et tout ce que mes brebis entendent ma voix,
and my sheep hear my voice.
Amen.
un étranger, mgeni, Et si un étranger parle,
A stranger Na mgeni akiongea
une voix qui n'est pas scripturaire,
sauti yenye haiandikwe,
tout de suite les brebis la reconnaîtront.
sasa hivi kondoo zangu wataijua.
Kama bibi harusi wakisikia sauti nyingine wanasema hii ni mbweha,
If the bride of God, they hear another voice, they say, this
Hallelujah.
hii sio kondoo, sio kondoo wa Mungu, hii ni sauti tofauti,
not a sheep, this is not.
Hallelujah. Hey.
bali sauti ya Mungu wanakuwa wanasema amene, amene, amene.
Oh. Hallelujah.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Na ndio maana na sisi hapa tunakuwa tunasikia kile ambacho Mungu
And that's why us, we hear what the
Merci Seigneur.
ametupatia kupitia Branham, ambacho absoli yetu.
Lord gave to us through Brother Branham, and he's our absolute.
Hatuwezi sikia sauti ya Mungu directly, bali tutasikia sauti ya Mungu kupitia Branham.
We heard the voice of God. We gonna hear through the voice of God through Brother Branham.
Merci Papa.
Mungu atubariki sana.
God help us.
Vingine tutasema hivi tunaviacha, hivi tunapiga kipasi, tutasikia sauti hii.
And other, we need it. We need it. We gonna hear the voice.
Njoo sauti ya Mungu, njoo sauti ambayo itatupatia perfection, njoo sauti ambayo itatupatia la puissance de transformation, sauti ya Mungu kupitia Branham.
This is the voice. That's what gives us the perfection. And this is what will give us the power of transformation. The voice of God through Brother Branham.
Mungu atubariki sana.
God help us.
Njoo ndugu Branham anasema,
Amen, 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 amen.
oh Dieu, oh Dieu,
Oh, Nzambe.
Oh Lord.
Hallelujah.
oh, et si c'est ta voix, et
Gloire à toi, Seigneur.
Na kama ni sauti yako, na kama ni sauti yako, Biblia
si c'est ta voix, la Bible, ce qui y est dit,
yenye imeongelewa ndani, sasa kila kondoo
alors chaque brebis l'attendra,
atasikia juu
parce que c'est la nourriture des brebis.
ni chakula.
Mungu atubariki sana. Sauti ya nabii ndio chakula chetu.
The voice of the prophet is our food.
Sauti ya nabii ndio inakuwa inatupatia kuwa na afya.
That's what gives us strength.
Ndio sauti ya Mungu ambayo Mungu alisema mkule kwa chakula hiki.
That's what gives us healing. That's the voice of God that gives us strength.
Ndio neno halisi.
That's the way.
Msisikilize wengine wachungaji.
Don't listen to others.
Mchungaji wangu ni Branham. Msikilize mchungaji wangu.
My pastor is Branham.
Ndio sauti yangu.
Listen, the voice, that's my voice.
Ile ni kweli.
Mungu atubariki sana. Ndio ndugu anasema parce que c'est la nourriture des brebis.
Hallelujah. Oh, c'est la révélation. C'est ça la révélation.
Is the sheep food.
Amina.
Ils sont communiés.
They are communion.
Elles savent quelle sorte de nourriture
Wanajua ni chakula gani
le Père donne à manger.
baba anapatia
Gloire à toi.
Watoto wa Mungu wanakuwa najua ni chakula gani ambacho baba yao aliweza kuwapatia waweze kukula.
watoto. The children of God, they know which food that God gives to them.
Na sisi hapa Syracuse katika kusanyiko hili tunakuwa tunajua chakula chetu ni chakula ambacho nabii anachosema, ni sauti ya Mungu ambayo tunakuwa tunawachezea.
And us in Syracuse, in this assembly, we know the food. It's the food that Brother Branham gave to us. It's the voice of God that we play.
Mungu atubariki sana.
Holy, hallelujah.
Ndugu Branham anaendelea kusema,
And Brother Branham is saying,
Hallelujah.
l'homme
Amina, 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 amina.
mtu
ne vivra pas de pain seulement,
hataishi kwa chakula tu, lakini kwa neno yote yenye inatoka ndani ya kinywa cha Mungu.
mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Permet, permet,
Hallelujah.
Tuitike Mungu, watu mengi waone na wasikie na wakuye kwako imagharibi.
Seigneur, que beaucoup voient et comprennent et viennent à toi ce soir. Amen. Mungu atubariki sana. Ndugu Branham anasema, Baba, Bwana, acha watu waone na kuelewa na wakuje kwako magharibi ya leo.
Lord, let everybody see and understand and they come to you this evening.
Chakula ambacho tunakula leo ni kile chakula ambacho kimetoka kwenye throne, kimetoka kwenye kiti cha enzi.
The food that we eat today is the food that comes from the throne. It's coming from the throne.
Na ndio Mungu akasema, chukua upanga, chukua neno, kwa sababu wewe una mkono wa imani.
And God said, take the knife, take the word, because you have the hand of faith.
Chukua neno langu, sitasema na watu, bali wewe utakuwa kinywa changu.
Take my hand. I will not talk with people, but you will be my mouth.
Sema na watu wangu.
Talk with my people.
Mungu atubariki sana. Na ndio maana leo tunakuwa tunasikia sauti ya Mungu.
And that's why we hear the voice of God.
Hatuhitaji matafsiri ya watu wengine, hatuhitaji titre ya watu wengine, hatuhitaji teolojia ya watu wengine.
We don't want the interpretation. We don't want the title. We don't want the theology.
Tunahitaji sauti ya Mungu hapa.
We wanted the voice of God in this pulpit.
Haijalishi ya kwamba huwezi kuelewa, haijalishi ya kwamba huwezi kuelewa, wewe kitu ambacho utafanya, amini tu, amini tu, na mengineyo Mungu
It doesn't mean that you don't understand. What you need is to believe. Believe only.
And other things God will take care.
nayo. Kama jinsi wakati ulipokuja katika ujumbe haukukuwa naelewa ujumbe, lakini uliamini, na leo amini tu.
As you came in the message, God you believed it, and today believe on.
Haijalisha kwamba uelewe, amini tu.
And if you don't understand, just
Utapata uponyaji, utapata nguvu, utapata puissance de transformation wakati utasikia sauti ya nabii wako akizungumza pamoja na wewe.
we will get strength. You will get power of transformation as you listen to this message.
Mungu atubariki sana.
God help us.
Mchungaji wa zizi.
The berger of the truth.
Mungu atubariki sana.
God help us.
Mungu hakutuacha yatima.
God didn't leave us orphan.
Mungu ametutumia mchungaji,
God sent us a messenger, and our messenger is Brother Branham.
na mchungaji huyo ndio Branham. Mungu alikaa ndani mwake na sisi tunamsikiliza.
God set in him, and so we listen to him.
Hatuwezi kusikiliza mtu mwingine, kwa sababu kila wakati mwanadamu anakuwa na vitu vya mwanadamu, lakini mtu wa Mungu anakuwa anasikia sauti ya Mungu.
We can't listen to anybody because every time human, they have human things. But the child of God, they hear the voice of God.
Mungu awabariki sana na Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo.
God bless and God bless his word in Jesus Christ.
Amen.